Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM na wewe unayetufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia, kipindi ambacho hukuijia kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 1:30 usiku na siku ya Sabato asubuhi saa 4 kamili. Naamini umekuwa ukibarikiwa sana na masomo ambayo tumekuwa tukikuletea katika robo hii ya 4 ya mwaka 2022, tukiwa tunatazama kitabu cha Juu ya Kifo, Kufa na Tumaini la Siku Zijazo. Basi ninakukaribisha sana uungane nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho siku ya leo ili uzidi kubarikiwa. Na leo tuko katika somo la 8 tunapoendelea kutazama kitabu hiki, somo linalosema Tumaini la Agano Jipya. Naamini utabarikiwa sana ukiambatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Nashukuru mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Uhimidiwe Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu kwa kutupatia fursa nyingine tena kwa ajili ya kutafakari neno lako. Twakuomba ututakase, tujaze kwa Roho wako Mtakatifu. Bariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji mahala popote pale alipo. Uongoze mjadala wote wa leo, kawe baraka kwetu tunaotumika kama vyombo na wale wote wanaoshiriki, kutusaidia kukuona kwa karibu zaidi, kukupenda zaidi na kukuchagua uwe mtawala wa maisha yetu, katika jina la Yesu, amina.
Amen. Amina.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, msingi hasa wa tumaini la Agano Jipya ni nini?
Ninakushukuru mwenyekiti. Tunapoangalia tumaini la Agano Jipya, swali linanifanya niende moja kwa moja katika kwanza kabisa fungu la kukariri ambalo ni Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 na wa 12, ambao ndio kiini au tuseme fungu, wengine wanaliita fungu elekezi, lakini fungu la kukariri katika juma hili.
Ndiyo.
Nalo lasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Hiyo ndiyo Yohana wa kwanza sura ya 5 aya ya 11 na ya 12. Sasa kuna mambo machache yanayotajwa yanayopelekea katika jibu la swali hilo la msingi, mwenyekiti, ambayo tutayaangalia kwa undani katika mjadala wetu leo.
Ndiyo.
Na moja linaanza kwa kueleza jinsi ambavyo Wagiriki, watu wa lugha ya Kiyunani, walionena Kiyunani, waandishi wote wa Agano la Jipya walitumia lugha hiyo, ingawa walikuwa Wayahudi, na ungetarajia wangetumia lugha ya Kiebrania, lakini walitumia Kiyunani kwa sababu ndio lugha iliyotumika sana wakati huo, na walipoandika kwa lugha hiyo waliandika lakini mambo ambayo yalikuwa na mtazamo wa Kiebrania, na mtazamo huo ulikuwa sio mtazamo wa wapagani au mtazamo wa Kiyunani, kwa mtazamo wa namna Mungu alivyoambia Israeli, na hivyo waliendeleza matumaini yaliyoanza katika Agano la Kale. Mwenyekiti, kama unakumbuka nyuma kidogo tulijadili juu ya tumaini katika Agano la Kale.
Kweli.
Na hivyo leo tunapoliangalia tumaini la Agano Jipya, yapo mambo kadhaa yatakayojitokeza. Yanaweza kutajika kwa namna hii. Kwa mfano, Kristo na mitume walikuwa wanaongelea juu ya tumaini la Kikristo la Agano Jipya ambalo ni kufunuliwa kwa tumaini hilo ambalo lilianza wakati wa Agano la Kale, ambalo lilishakuzwa katika maisha ya wazee na manabii, Na mfano unatajwa jinsi ambavyo Kristo alimtaja Ibrahim kwamba alikuwa akitangulia kuiona kwa furaha siku ile siku yake ambayo inatajwa kwenye Yohana 8 fungu la 56. Yuda pia anasema, anatamkwa alivyosema juu ya Henoko alivyotabiri kuhusu ujio wa pili katika Yuda ile ni sura moja tu aya 14 15.
Mm.
Waebrania ni kitabu kinachozungumza juu ya mashujaa wa imani kuwa walitarajia thawabu ya mbinguni ambayo wasingeipokea hadi tupate ya kwetu.
Mm.
Yaani sio wale wanaotangulia tu alafu wengine wanabaki. Tumaini linakwenda kwa wote bila kujali walikuja wakati gani. Na hatimaye usemo usingekuwa na maana kama roho za wale ziko tayari mbinguni. Hivyo hawa wote wanaotajwa ni kwa sababu tumaini linamaanisha juu ya wakati ujao. Ni kwa sababu hiyo tunaamini kwamba halijawafikia hata wao waliotangulia kupumzika.
Mm.
Kabla ya kumalizia swali hili, kujibu swali hili zuri, ninaenda kwenye ukurasa wa 96.
Ndio.
Maneno yafuatayo yalinigusa vizuri. Yanasema vifungu vya Agano Jipya kuhusu ufufuo kutoka kwa wafu, iwe kutoka kwa Paulo na mitume wengine au kutoka kwa Yesu mwenyewe, kwa mara nyingine tena havisemi lolote kuhusu nafsi zisizokufa au roho zilizo mbinguni tayari. Tumaini la Agano Jipya linapatikana katika ufufuo na ujio wa pili. Sasa kama ni hivyo, msisitizo uko hapo, na anasema akinukuu Yohana wa kwanza sura ya 5 aya 11 na 12 ya kwamba ni wale tu walio ndani ya Kristo walio na uzima wa nini?
Mm.
Wa milele.
Milele.
Tumaini la Agano Jipya msingi wake ni ujio wa mara ya pili ambao tunautumainia wote.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo wa somo letu Tumaini la Agano Jipya. Mchungaji Mika, siku ya Jumapili tunakutana na kauli ya mjumbe wa Mungu Ellen White iliyonukuliwa katika kitabu cha Wana na Binti za Mungu ambacho ni Kesha, sehemu ya Desemba 8, kauli inayosema mbingu ni ya thamani sana kuliko kitu chochote kwetu, na ikiwa tutaipoteza mbingu tutapoteza kila kitu. Kauli hii ina maana gani kwetu leo?
Na asante mwenyekiti. Na mimi nafurahi kwamba tunajadili tumaini la Agano Jipya.
Agano Jipya.
Tumeona Agano la Kale na nafurahi pastor ameeleza kwamba ni mwendelezo wa lile tumaini walilokuwa nalo katika Agano la Kale, na hili la sasa likiwa limejengwa katika marejeo ya Kristo. Ili nijibu swali lako vizuri, ningependa nisome Wakorinto wa kwanza 15
Ndio.
aya ile ya 12 mpaka 19. 12 anasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Alafu anasema, lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Kisha anasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Kwa maana nyingine ukikubaliana kwamba hakufufuka. Na kisha anasema ikiwa wafu hawafufuliwi, of course. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Fungu la 17, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Wote.
Yaani kwa maana nyingine, kama hakufufuka alafu tunamtumaini.
Yeah, tumaini hilo ni bure.
Moja ya vitu ambavyo sivifahamu kitaalamu, kinasikia mtoto akizaliwa huwa mpaka alie, asipolia sio wanamchapa alie, piga kofi kidogo.
Mm.
Bila shaka inaashiria uhai, eh? Na kwamba anapolia Inaashiria mifumo ya mwili inafanya kazi.
Ipo hai.
Inafanya kazi. Wengine wameitazama tofauti kwamba inaashiria maisha ya dunia hii yanastahili kuanza kwa kulia. Nimeshangaa kwenye mwongozo wetu kwamba kuna mwanahistoria anayeandika juu ya mahala ambapo mtoto akizaliwa walianza kipindi cha kuzaliwa kwa maombolezo. Na wanaanza hivyo kwa sababu wanasema da, ameingia kwenye shida hii, kama ataishi mpaka utu uzima, hali atakayoipitia anaijua. Na walikuwa wanayatazama maisha yalivyo. Labda namna rahisi, piga picha, hakuna tumaini kabisa la Yesu
Yeah.
la ufufuo. Hivi haya maisha yanabaki na nini?
Hakuna kitu.
Yani hata huwezi kupata picha yake. Isishangai sana vidokezo ambavyo vimetolewa kwenye mwongozo wetu.
Mm.
Kwa mfano anasema, kwa nini uishi ikiwa unaweza kuzikwa kwa $10?
Mm.
Kunatangazia majeneza na funeral services, huduma za maziko.
Huduma za maziko. Au mwingine akasema niliona nyingine hapa anasema jinsi inavyokuwa vigumu kwa wale ambao hawana tumaini lolote zaidi ya maisha mafupi yenye matatizo mengi. Mmoja alisema, kwa mwanafikira mmoja aliwaita wanadamu kuwa si chochote ila vipande vya nyama inayoharibika kwenye mifupa inayovunjika. Inatisha, lakini kuna mantiki. Ukweli ni kwamba ukimwondoa Yesu na tumaini la ufufuo, yani ni giza tupu. Na huenda hata watu wasingeona, hata kujiua wangejiua. Maana hapo mbele unaenda. Kwanza ukizingatia na falsafa zilizotapakaa nyingi za huko mbele, then maisha yanapoteza maana yote kabisa. Maana yake unaishi, unaugua, unateseka, lakini pia hata kama unasoma kama maisha yalivyo, unaweza ukawa huko katikati ya mafanikio unakufa, imeisha.
Mm.
Sulemani ndo alalamika, yani vitu umekusanya vingi hapo, watu ambao walikuwa ni wavivu tu wamekaa wanagawana.
Wanagawana tu. Tena wanapigania.
Tena hata wanaweza wakafukuza watoto wako kama wapo, waka. Yani maisha yako hivyo. Maisha yako hivyo. Hii inanipa picha mwenyekiti kwamba kumbe maana ya maisha haya inaanza tunapojenga tumaini katika Kristo.
Ndiyo. Mm.
Katika mwongozo wetu ibara ya pili mwishoni ukurasa wa 90 anasema, bila shaka kinyume ya hayo yote tunayo ahadi ya kibiblia ya uzima wa milele ndani ya Yesu, na huu ndio ufunguo.
Mm.
Tunalo tumaini hili katika Yesu na kile kifo chake na ufufuo wake vinachotupatia. Vinginevyo tunatumaini gani? Yaani ukimleta Yesu tu inabadili kila kitu. Kwa mtazamo wangu mimi inabadili kila kitu, kwa sababu kwanza maisha yanakuwa na maana.
Mm.
Unajielewa kwamba niko hapa kwa muda na nina jukumu la kufanya. Na nafurahia Paulo anavyokuwa anaeleza kwamba yani yeye angefurahia hata kwenda kwa Bwana, isipokuwa tu basi kwa ajili ya utume ambao Bwana amempatia. Kwa hiyo unaona ghafla kwamba niko hapa nina jukumu. Jukumu gani? Moja, kujiandaa wewe, lakini pia kumfanya Mungu ajulikane kwa wengi ambao hawamfahamu. Baada ya hapo unalala. Nalala kidogo tu. Ukiamka ndio ile parapanda inalia, tumaini lile tulilozungumza Yesu anaporudi. Kwa utaona kwamba inaleta tofauti yote kabisa.
Mm.
Nilikuwa nasoma ukurasa wa 96,
Ndiyo.
labda nisome 97 pale juu, anasema hata hivyo tutaweza kuwa na hali ya kutokufa kwa sababu tu ya nguvu itegemezayo ya Mungu. Kutokuwepo kwa kifo hakumaanishi kwamba maisha ya mwanadamu hayatamtegemea Mungu ambaye peke yake ana hali ya kutokufa isiyoazimwa ya asili.
Wanadamu waliotukuzwa wataendelea kumtegemea Muumbaji kwa ajili ya kutegemezwa uhai wao. Tunalo tumaini la ufufuo na uzima katika Kristo, kwamba tukimwamini tutalala, lakini atatufufua. Na baada ya hapo ameahidi kwamba atupatie uzima wa milele. Na nilipenda haya maelezo kwa sababu mwingine atadhani kwamba sasa atatupatia alafu atatuacha twende. Lakini ni kwamba uzima ule utachimbuka ndani yake. Tutaendelea kumtegemea na kumtumainia. Na kwa hiyo ukiondoa tumaini hilo unaweza ukachanganyikiwa. Na kwa hiyo sasa ni rahisi kukubaliana na Ellen White kwamba kama ukikosa mbingu una nini? Maisha yote yanapoteza maana. Yaani mbele ni giza, hayo unayoishi yenyewe ndio hivyo hivyo unayabahatisha. Na kwa hiyo kwa mtazamo huu, kumbe ingekuwa jambo zuri zaidi kila mtu anayeishi ili asipoteze maana nzima ya maisha na siishi tu kama aliyechanganyikiwa. Unajua kuna wanasema ponda mali kifo chaja. Yaani unaishi tu kwa sababu hata hivyo kuna nini kingine unachokitaraji. Ili hiyo ilete maana kwamba watu wasiseme tule tunywe tu tufe. Tujenge tumaini letu kwa Yesu. Atatufufua na tutakuwa na uzima wa milele na kila kitu kinakuwa na maana. Na hata haya yanayofanya tuchanganyikiwe yanakuwa tu ni mapito kwa muda, alafu tunaenda nyumbani kwetu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, ipo kauli mtaani inayosema usiwe na ahadi kama za Yesu. Ni kwa nini kauli hii ni mbaya sana hasa kwa wale wanaoujua ukweli?
Wow. Nimewahi kusikia pia mwenyekiti. Kwa kweli hiyo kauli nimeisikia, sijui hata Pastor Mika kama amewahi kusikia. Lakini kwa kuijibu nadhani twende kwenye neno la Mungu linavyoelekeza. Ni moja ambayo imenukuliwa sana ndiyo hiyo ya Yohana 14 fungu la kwanza hadi la tatu ambayo tunaikariri mara nyingi. Lakini kwa muktadha wa leo, kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tuisome. Ni kauli yenye nguvu sana. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Historia ya vita kuu ya pili nadhani, kabla ya tukio la kukomboa visiwa vya Ufilipino, inaeleza juu ya pambano lililokuwepo kali sana kati ya Japan na mataifa ya kimagharibi. Jenerali mmoja ambaye alikuwa Marekani alifaulu kuweka mazingira ya kirafiki na raia wa Ufilipino wa visiwa hivyo. Na lakini pambano lilipokuwa kali sana, kuna wakati ilibidi jeshi la Kimarekani ambayo kwa chini ya huyo jenerali lirudi nyuma. Na hivyo walipokuwa wanaondoka katika visiwa kadhaa katika nchi ile ambayo ni ya visiwa, yule jenerali akapita mitaani, watu wakiwa wanalia, wanaona kwamba ni kama vile uvamizi unakuja kutoka kwa Japani, na hivyo hawana matumaini ya usalama wao, wanaona kabisa hawa tuliowatarajia wanashindwa. Akapita mitaani akatoa kauli ambayo imeendelea kuwa maarufu sana, lakini kwa kweli alinukuu kwenye Yohana 14. Akasema, I shall return, nitarudi tena. Na kila anapopita kwenye mtaa anasema nitarudi, nitarudi. Nasema kwa ufupi uzoefu huo kwa sababu mimi nilipousoma niliguswa sana kwamba watu walipokata tamaa na hii timu iliyopendwa ilipoondoka, walichukua yale maneno wakayaandika kwenye nguo, wakaandika kwenye vitu hata vya matumizi ya kawaida, viberiti, kwenye nini, I shall return, hivyo. Na wakati alipokuwa katika pambano hilo, huyo jenerali Akafaulu kushinda tena yale majeshi ambayo hayakuwa rafiki kwa wale wananchi. Siku aliporejea walishangilia kwa sababu kauli ya nitakuja tena ilikuwa bado inaimbwa katika mioyo yao, walitumaini hilo. Sasa Kristo ameahidi ahadi ya kwamba atakuja tena ambayo tunaisoma Yohana 14, inapochezewa haina tofauti na kile Petro anachosema. Naomba nisome hili pia kwa manufaa yetu.
Ndio.
Petro wa pili 3 fungu la 4 anaposema muktadha nadhani ni mzuri tukianzia aya ile ya 3.
Mm.
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka.
Mhm.
Dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Unaposoma mwendelezo wa kauli ya Mtume Petro, inadhihirisha jinsi ambavyo yale matukio ambayo yametokea tangu kuumbwa yanadhihirisha kwamba hiyo kauli yao ni ya uongo.
Mm.
Mambo yameshatokea mengi, hayako vivyo hivyo tangu kuumbwa. Unawezaje kudai kwamba yako hivyo hivyo? Ni kwamba wewe ni kipofu au hujui historia au hutaki hata kujua. Na hivyo kwa maneno rahisi, Bwana Yesu anaposema nitakuja tena, hii kauli imetabiriwa na Petro kwamba itachezewa siku za mwisho. Na hivyo inaposikika hivi mitaani, wewe uliye muumini, epuka kuisema hivyo, kwa sababu unakuwa kama hawa wasioamini. Nimalizie kwa maneno haya hapa kwenye ukurasa wa 91 anasema hivi katika ibara ya pili: Wakristo wengi wamelalamika kuhusu kucheleweshwa kwa muda mrefu, kama anavyosema kwenye Mathayo 25:5 ule mfano.
Mm. Ndio.
Lakini tunajuaje kwa kweli kwamba ni kuchelewa kwa muda mrefu? Je, ni wakati gani ungekuwa sahihi kwa Kristo kurudi? Je, ingekuwa miaka 50 iliyopita, 150 iliyopita, 500 iliyopita? Kilicho muhimu sana ni ahadi ya kibiblia kuwa Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwetu au kwenu, maana hapendi yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Hivyo kila kizazi, ahadi hii ni ya muhimu. Kila umri wa miaka 70 hadi 80, ahadi hii ni ya muhimu, kwa sababu hata unapolala leo hujui neno lolote mpaka anakuja. Hivyo ni fursa yako kujiandaa, kwa sababu ni karibu sana, ni karibu mno. Na hivyo kwa sababu hiyo, muda wote tulio nao ni maisha yetu yaliyo mafupi. Zaburi ya 90 inasema ni mafupi, na yakifuatiwa na pumziko la kaburi kama asemavyo katika Mhubiri 9. Waebrania 9, ile aya mashuhuri sana, 9:27, tumewekewa kuishi mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Na hivyo kwa fursa hiyo hakuna badiliko, muda huo mfupi utumiwe vyema kwa ahadi hiyo. Namalizia kwa kauli hii, mwenyekiti.
Ndio.
Kila siku inayopita inatusogeza siku moja karibu katika kutokea kwa utukufu kwa Bwana Yesu Kristo katika mawingu ya mbinguni. Japo kuwa hatujui ni lini anakuja, tunaweza kuwa na uhakika kuwa atakuja. Na hilo ndilo la muhimu. Atakuja.
Mhm. Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo wa kina. Mchungaji Mika, katika Yohana 6, Bwana Yesu anakazia juu ya ahadi nitamfufua. Je, unaielewaje kulingana na muktadha wa somo letu la juma hili?
Asante mwenyekiti. Kwanza niseme nafurahia hii hali ya Mungu kwamba hata tunapodhani anakawia ni kwa sababu anatoa nafasi kwa mtu fulani atubu.
Amen.
Na inapiga picha mkio kwenye mtihani afu wewe umemaliza na mwingine ana swali fulani halijakaa vizuri eh?
Alafu msimamizi anakwisha.
Ukianza kusema muda mwanafunzi mmoja tu ni mwana amelalamika eti mtihani ulikuwa rahisi mpaka wengine ambao hawakutaka wapate yeye wangepata yeye. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ukiwa wewe ndiye unayesubiriwa ndio utaona thamani yake.
Yeah.
Huwa siku zote ninasema nikiendesha gari Dar es Salaam nyuma, nilikuwa sitaki kuona watu wa bodaboda wanapita pale katikati.
Mhm.
Sasa siku zile wanakuja sana mjini.
Mhm.
Ninabana, yani naona ni fujo. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha baada ya kukaa pembeni hivi kidogo nakaa ili asipate nafasi ya kupita.
Mhm. Unakaa katikati kidogo. Mhm.
Alafu nakasirika kabisa kuona watu wanaofungulia pale mbele.
Mhm.
Mpaka siku nilipokuwa na dharura Mtoni Kijichi, niko Ubungo, lazima niende, na nimebakiza kama dakika 40.
Mhm. Okay. Okay. Okay.
Unaendeshaje toka Ubungo mpaka Mtoni Kijichi?
Hawezi.
Nilitafuta mahala nikapaki gari nikachukua mtu wa bodaboda. Mara hii nilitaka magari yote yafungue njia.
Yeah.
Tangu wakati ule kwa kweli nikijisahau nikaziba huwa nakumbuka. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba hiki kinachoonekana kama kukawia kinatugusa wote.
Yeah.
Swali umeuliza mwenyekiti, nilikuwa nimetekwa na mjadala mzuri wa pasta aliyofanya.
Ndiyo. Yohana 6, ahadi ya Bwana Yesu nitamfufua.
Nitamfufua. Katika Yohana 6 nikisoma aya 2-3, labda fungu la 26, aya chache ili kumfanya mfuatiliaji apate picha kidogo. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Fungu la 27 asema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa. Kisha anasema, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu ataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini aliwaambia kwamba mmeniona. Basi kisa kinaendelea. Yesu amelisha makutano kwa samaki wawili na ile mikate mitano,
5.
watu zaidi ya 5,000. Ingekuwa hivyo mambo ni mazuri. Yaani kama una chakula na unakaa na mtu ambaye anaweza tu akageuza vitu, ungependa kuwa naye.
Mm. Mm.
Pamoja na kwamba walikuwa na shida zingine, kesho yake akagundua kwamba wanataka kumfanya kuwa mfalme.
Mm.
Akatoroka, akavuka, akabadilisha eneo la kazi, akavuka akaenda ng'ambo. Lakini walitafuta walitafuta mpaka wakamfikia. Walipomfikia akawaambia kwamba ninyi ni kile chakula cha jana. Sasa utaona ule mjadala anaupeleka mpaka anawaambia mimi ndimi, mimi ndimi, ego eimi, mimi ndimi, mimi niko.
Yeah.
Inasikika kama ile ya Kutoka anapomwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Mimi yule aliyetamka kule akitoa amri. Nafikiri anawapa picha kwamba huyu yule Mungu aliyemtokea Musa ndiye anayezungumza hapa. Na anawaambia mimi ndimi mkate wa uzima. Kweli mwanzoni walipata shida na baadaye waliondoka kwa sababu walikuwa kama sasa, maana aliwaambia ulae mwili wangu na kuinywa damu yangu. Kama sasa huyu jamani wa ajabu, yaani anataka tule mwili wake.
Mhm. Tumfanye ugali na chiriro.
Yaani nakuwa kama yani maana dhana zingine ni kwamba wanaofanya hivyo labda ni wachawi, sijui nani aliwahi kuwaona wa kila aina.
Eh, eh.
Lakini ikawakwaza kabisa.
Mm.
Alikuwa amewaambia wamwamini, lakini walikwazika, maana waliona kwamba baada ya kutengeneza vitu kama vya jana.
Yeah.
Lakini Yesu alikuwa anawaambia mnashughulikia kitu cha muda tu.
Mhm.
Msichoona ni kwamba mtakula mtakufa.
Mhm.
Na ukisha kufa ndio inaelekea hapo.
Basi.
Kwa hiyo naambia hapa kuna kitu kilicho cha thamani zaidi. Mtakula lakini mtaishi milele. Yesu anaunganisha zawadi ya kutokufa na ufufuo wa mwisho, akiwahakikishia kwa kutumia maneno haya, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana nyingine, Yesu hakuwa anawaambia hivi, ukiniamini leo utakufa. Wewe niamini tu kuanzia sasa unaishi milele. Anasema hapana, hata ujapoenda ukafa utakuwa tu unalala, na siku ya mwisho nitakufufua. Siku ya mwisho ipi? Ile uliyozungumza, siku ya marejeo ya Yesu, parapanda itakapolia, watakatifu wale wakaamka kutoka makaburini. Kwa tunachokaza hapa ni kwamba pamoja na kwamba Yesu tunapompokea na kumwamini tunapata ahadi ile ya uzima wa milele, hiyo haituzuii kufa sasa. Lakini kifo cha sasa tutalala tu, asubuhi ile njema tutafufuliwa. Huenda wako wanaodhani kwamba akishampokea Yesu basi hawezi kufa. Fungu hili linasisitiza anaweza kufa, ili mradi Yesu akawie kuja. Kama Yesu akawie kuja, wote tutakufa. Lakini tukiwa tumelala katika imani, tunayo ahadi ya uzima wa milele.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyolitazama tumaini la Agano Jipya. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Baki kando ya runinga yako na kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 8 la kitabu cha Juu ya Kifo, Kufa na Tumaini la Siku Zijazo, tunachokiangalia katika robo ya 4 ya mwaka 2022. Somo linalosema tumaini la Agano la Kale. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na kusihi uungane nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Sasa tunaporejea tena Mchungaji Tuvako, baada ya kuona kile alichokazia Bwana Yesu katika Yohana 6, ikiwa roho za wafu wenye haki zipo tayari mbinguni. Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18 inatuambia nini kisichopelekana na kauli hiyo?
Nakushukuru mwenyekiti, na ninapotafakari juu ya jibu la swali hili, niruhusu niunge kile ambacho mchungaji Mika alikizungumzia mara kabla ya pumziko fupi, juu ya hii ahadi ya Bwana Yesu ya kwamba nitamfufua, inayoonekana dhahiri katika sura ya 6 ya Yohana.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu pia inaungana vizuri na pengine jibu la swali ambalo umeuliza.
Sawa.
Ninamfikiria alivyotumia lugha ya umoja, hasa kwa mtu kama anaongea juu ya mtu mmoja. Kanuni, nadhani ndugu mwenyekiti, kanuni za utangazaji mnazotufundisha ni kwamba unapozungumza kwenye redio, kwenye televisheni, unazungumza sio na wa, unaongea na m. Unazungumza na mtu mmoja, na hiyo ni nafsi ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini kwa umoja.
Mmoja.
Na unamwona Bwana Yesu anapozungumza anasema nitamfufua aniaminie, sio wa. Inakuwa na ujumbe binafsi kabisa kwa mtu mmoja mmoja, na inanigusa sana kuona Kristo anavyotujali kwa namna ambayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, popote ulipo, anakuona wewe kama uliye wa thamani kuliko wote, lakini kila mmoja vivyo hivyo na bila upendeleo.
Sasa unapokuja kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya 13 na ya 18, mimi nimebarikiwa sana mchungaji alivyoieleza hoja ya jinsi Kristo anavyojitambulisha kwetu kwa mtu mmoja mmoja kama nilivyo.
Ndiyo. Mm.
Kisha namuona tena Mtume Paulo akitoa mwangwi anapoelezea hili katika sura ile ya 4 ya Wathesalonike wa kwanza aya zile 13 hadi 18. Naomba ni muunge mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika kuziangalia hizi aya kwa ufupi kama ifuatavyo.
Mm. Ndiyo.
Wathesalonike wa kwanza 4 aya 13 hadi 18, asemapo, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni hata haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Sasa unapoangalia kauli hii ya Wathesalonike wa kwanza aya ya sura ya 4 ile aya 13 hadi 18 kama ambavyo 17 hadi 17 kama ambavyo tumeisoma, ninawiwa kusema kile ambacho mwandishi wetu ametuongoza kukitazama pia.
Mm. Mm. Mm.
Mazingira usuli ya Wathesalonike, waliamini kwamba Yesu angekuja wakati wao, na walisubiri kwa shauku na wakalinda sana watu wao, wao wenyewe wakalindana, wakatunzana, wakisema, yani unajua ile hali ambayo unasema lazima Bwana Yesu atukute tukiwa hai.
Okay.
Baba akiugua utafanya kila namna ya tiba ya kumsaidia? Hapana, lazima abaki asubiri. Itakuwaje akilala kabla hajaja?
Mm.
Yaani inatisha kabisa kuona kama hilo ndilo pambano, kwa sababu kwa kweli nukta ya mwisho ya maisha ya mwanadamu, hakuna mwanadamu mwenye nguvu yake.
Yeah.
Sasa unaweza kuelewa jinsi ilivyo kwa hatihati. Mtu akiugua tu homa kanisa lote, kwa sababu anakwendaje hivi? Sasa mazingira ya namna hiyo wakashangaa hawayamudu. Mtu anaenda mmoja baada ya mwingine, Yesu hajaja. Sasa bila matarajio au tumaini hili, unashangaa kwamba waliambizanaje juu ya tumaini, kama kweli tumaini lao lilikuwa kwamba wamuone bila kufa. Bila kufa. Hiyo ilikuwa ni changamoto kweli. Bwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anapomuongoza Mtume Paulo kuandikia, anasema hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msikate tamaa kwa sababu tu wamelala kabla Yesu hajafanyaje? Hajaja. Ninakumbuka niliwahi kuulizwa kama ni chombo gani cha muziki ninachokipenda sana.
Mm.
Na pengine kwa sababu ya mazingira usuli ambayo nilikuwa nayo katika utoto na kukua hivi, nilipenda sana tarumbeta.
Oh.
Yeah. Na ninadhani mpaka leo ninapenda sana tarumbeta. Ikipigwa tarumbeta naona kama vile moyo wangu unainuliwa juu hivi.
Mm.
Sio sawa na pale ingepigwa ngoma au ingepigwa tarumbeta. Ikipigwa vizuri tena inanifanya nisikie kama vile imegonga mahali fulani ambapo chombo kingine hakipeleki sauti ikafika. Na nilipokuja kuitafakari Wathesalonike wa kwanza 4 hii 13 na kuendelea, nikasema lo, sidhani sio lazima kwamba ndiyo sababu, lakini naona kama vile huu mziki wa hili baragumu litakapopulizwa utakuwa mtamu kuliko chombo kingine chochote ambacho tumewahi kusikia.
Mm. Mm.
Sasa Mtume Paulo anasema Usihofu. Kwa nini? Atawaleta pamoja naye hao waliolala katika Yesu. Sasa ukiunga kile ambacho Bwana Yesu alisema katika Yohana 6, nitamfufua. Mtume Paulo anasema hata ukilala leo, Kristo atakufufua na atakuleta pamoja na wengine waliolala kama wewe katika Yesu. Na hivyo kwa maneno hayo, wengi wanaokubali nadharia ya kutokufa kwa roho. Nisome ile ibara sasa katika ukurasa wa 93, anaposema katika ibara ya kati pale, wengi wanaokubali nadharia ya kutokufa kwa roho kwa asili wanapendekeza kuwa Kristo katika ujio wake wa mara ya pili atakuja kutoka mbinguni pamoja na roho za wenye haki waliokufa ambao tayari wako mbinguni na Mungu.
Ndiyo.
Nafsi hizo zinaweza kuunganishwa tena na miili yao iliyofufuliwa. Lakini tafsiri kama hiyo haipatani kabisa na mafundisho ya jumla ya Paulo kuhusu somo hilo. Na hivyo kwa mazingira hayo, sababu inayofanya Wakristo wa Thesalonike wawe na tumaini wanapowaombolezea waumini waliokufa wa kanisa lao ni kwamba Mungu atawaleta. Hii ni kusema atawafufua waumini hao waliokufa na kuwafanya wawepo wakati wa kurudi kwake Kristo, ili kwamba wapate kuwa pamoja naye. Kama wangekuwa wameenda naye, kuna tena haja gani ya ufufuo? Na kwa maneno haya, sehemu ya mwongozo wetu hii inatuambia ya kwamba hili wazo la roho za wafu wenye haki kuwa mahali fulani ni wazo ambalo si la kweli kulingana na maandiko matakatifu. Na kwa sababu hiyo ni uongo wa Ibilisi ya kwamba zipo roho za wenye haki zimetunzwa mahali, siku Bwana anapokuja atakuja nazo. Wathesalonike anasema hapana.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, wapo wanaoamini juu ya mnyakuo wa siri. Hivi Wakorinto 15 fungu la 51 hadi 55 linatuambia nini juu ya maana ya neno hilo siri katika muktadha wa tukio la kuja kwa mara ya pili kwa Kristo?
Asante mwenyekiti, nafikiri nisome ili ni mtazamaji aweze kufuatilia vizuri kwa karibu zaidi. Fungu la 51 Wakorinto wa kwanza 15 anasema hivi: angalieni nawaambia ninyi siri. Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kisha anasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Sasa hata nikiishia hapo mwenyekiti,
Ndiyo.
kama ulivyosema, wengi wameingia kwenye hoja ya unyakuo wa siri.
Yeah.
Kwamba miaka 7 kabla ya Yesu kurejea, basi watu watatwaliwa. Takuwa tu mko kwenye ndege, nashtukia rubani ameshaenda. Ndege. Afadhali ndege huwa kuna mwenza.
Na zingine hazina bwana.
Labda basi. Zingine hazina, Labda basi sasa.
Single pilot.
Fikirie basi sasa, labda ghafla ameenda.
Hata pikipiki.
Pikipiki. Yani na haka kafundishwa kamekuwa na nguvu sana. Kando ya hapa wanarudi tena kule Yesu alikokuwa anasema kwamba siku kuja kwake kutakuwa kama mwivi. Kama mwivi ajavyo, yule mtu wa nyumba kama angalijua angejiandaa na nini. Kwa hiyo wao wanaona kwamba mwizi anakuja anaiba, anaenda, hujajua. Kwa hiyo anaona kwamba Yesu atakuja, atachukua watu, wataenda.
Yeah.
Changamoto yake ni kwamba ukiyasoma hayo mafungu kwa kutazama ule muktadha wake utaona kitu tofauti.
Hata nikianzia kwa hili la mwizi, utaona Yesu alikuwa anazungumzia haja ya kuwa tayari, ile timing. Yani kwamba isije ikawa kama amekubabatiza, Yani ulikuwa unasema atakuja, alafu unaisha kusema lakini sikujua atakuja haraka kiasi hiki. Kwa anapokuja sasa, ningejua.
Nimekutilizwa.
Hakuwa anazungumza juu ya namna atakavyokuja, ila alikuwa anakaza juu ya hoja kwamba, na ndio maana alikuwa anasema katika Mathayo, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Mwana wa
Na katika hili wakati nasoma utaona nilifika mahali hapo akasema wakati wa parapanda ya mwisho. Kwa hiyo hii siri inayozungumzwa kwamba itafanyika ni wakati wa parapanda ya mwisho. Mwongozo wetu umeweka wazi kwamba utakuwa na changamoto katika mafungu mengine mengi ya Biblia kama utajaribu kusema kuna kunyakuliwa kabla, hasa kwa sababu Biblia imetamka kwamba kuja kwa Yesu kutaonekana kila mahala. Ufunuo 1 mstari wa 7 anasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Kwa hiyo utaona kwamba kutakuwa kunaonekana, kutasikika, parapanda italia. Na ndio hapo kwenye nani wa Korinto amesema wakati wa parapanda ya mwisho. Anasema kutakuwa halisi, hakutakuwa of course, yani atakuja kama alivyoenda, na akija na amesema pia kwamba atakapokuja hatajwi kwamba atagusa hata ardhi, atabaki hapo. Wale wenye hai, walio hai wenye haki, kwanza wafu watafufuliwa, kisha wote watabadilishwa. Tumesoma fungu nasema kufumba na kufumbua, na kwa hiyo watainuka kumlaki Bwana hewani. Huwa naangalia wakati wetu tunapofungisha ndoa, wale maharusi wa Kimachi tunawakumbusha bwana harusi, bibi harusi, usitembee haraka sana. Natakiwa bwana harusi aje mpaka karibu na mlangoni. Yesu atakuja mpaka karibu sana na dunia. Alafu watu watanyanyuka wataenda, ili iwe kielelezo kile kizuri. Kwa hiyo anaona kwamba watanyakuliwa. Ukisoma mafungu mengine ya Biblia yanaashiria kwamba hakuna watakao watangulia wengine. Yaani tutakisha sisi sote tulio hai, tutakao kutwa hai na watakao kuwa wamekufa wamefufuliwa, tutabadilishwa miili yetu kufumba na kufumbua, kisha tutanyakuliwa na kupaa na kwenda na Bwana. Hivyo tutakuwa na Bwana daima. Nimefurahi kusoma pale mwisho, anasema ibara zile mbili za mwisho, anasema kuja kwa Kristo mara ya pili kutaleta kukutana kwa pekee kuwahi kutokea. Wenye haki walio hai wanabadilishwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua. Kwa kauli ya Mungu wanavikwa utukufu na kupata hali ya kutokufa pamoja na watakatifu waliofufuliwa, wanatwaliwa kukutana na Bwana wao angani. Malaika nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Watoto wadogo watapelekwa na malaika watakatifu katika mikono ya mama zao. Rafiki waliotenganishwa na kifo wanaungana pasipo kutengana tena, na kwa nyimbo za shangwe wanapaa pamoja kuelekea kwenye mji wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hii dhana ya siri, labda hoja ni siri gani sasa anayozungumza? Siri ambayo Paulo anaieleza ni kubadilishwa tu kwa wenye haki walio hai kuungana na wenye haki waliofufuliwa katika ujio wa mara ya pili wa Yesu, kwamba msihofu, waliolala watafufuliwa, wao na sisi tutabadilishwa, tutavaa mili ya kutokufa, ya kutokuharibika, tutainuka, tutaenda. Wengine wanasema watakuwa na mabawa. Mimi sijaona Elia kama alikuwa na mabawa. Kwa hiyo hata Mungu hahitaji mabawa. Mungu anaweza akafanya vyovyote dhidi ya sheria za mvutano alizotengeneza na watu wake wakaenda. Kwa hii kwa kweli ni habari njema sana. Nilipokuwa nikisoma mwongozo, ulinipeleka mbali sana. Nivuta hisia za watu wengi waliolala. Mnapiga picha, mnakutana. Mimi sielewi itakuwaje, sijui kutakuwa ni kilio, sijui itakuwa ni shangwe ya kutoa machozi.
Shangwe iliyopitiliza.
Haiwezi kuelezeka. Ndio maana hili ni tumaini lenye baraka.
Amen.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa kulingana na somo letu la juma hili la imani ya Kikristo juu ya ufufuo, Warumi walidhihakije na kuzuia matumaini hayo, na hilo linatufundisha nini leo?
Nashukuru mwenyekiti, nikiungana na mchungaji Mika juu ya hilo fumbo siri. Kwa kweli walio hai wakibadilishwa na kuvaa kutokufa, unashangaa hiyo biolojia inakaaje? Kwa sababu kwa kweli hiyo ndio maana naelewa sana neno la Mtume Paulo kwamba ni siri, mystery, fumbo, kwa namna ambayo huwezi kuieleza. Aliyekufa nayo na ni jambo la ajabu sana kwamba anafufuliwa. Na kwa kweli, kwa kujibu swali lako mwenyekiti, hili nalo ni swala ambalo Warumi walifikiri litakuwa fumbo.
Ndiyo.
Walidhani itakuwa ni ngumu sana kwa wale waaminio juu ya ufufuo kutokea baada ya wao kulitenda hili kwa miili ya waliokufa. Ngoja nikusomee kidogo ibara ile ya pili, ukurasa wa 95, unapozungumzia juu ya Warumi kwa ajili ya kuiweka hii habari kama ilivyoandikwa.
Ndiyo. Sawa.
Anatajwa huyu Stephen Cave, ambaye anasema hawa Warumi walijua vyema imani ya Wakristo kwamba siku moja wangefufuka wakiwa na mwili kutoka kaburini, na walifanya yote wanayoweza au walioweza ili kudhihaki na kuzuia matumaini hayo. Walifanyaje? Anasema mateso huko Gaul mwaka wa 177 nadhani ni baada ya Kristo, inarekodi kwamba wafia dini au wafia imani waliuawa kwanza, kisha maiti zao zikaachwa zioze bila kuzikwa kwa siku 6. Palikuwa pabaya hapo. Anasema kabla ya kuchoma moto na majivu, halafu majivu haya kutupwa kwenye mto Roni. Anasema sasa, walisema hivi Warumi, sasa acheni tuone kama watafufuka tena. Baada ya mchakato wote huu, eti kwa sababu wanataka kuthibitisha ya kwamba lile tumaini halitekelezeki. Warumi hao waliripotiwa kusema hivyo, na hiki ni kitabu kitwacho Immorality, The Quest to Live Forever and How It Drives Civilization. Sasa somo hili dogo linatumiwa kama kielelezo cha namna ambayo watu walitilia shaka teolojia hii. Ingawa inashangaza jinsi walivyofanya, lakini ukweli ni kwamba tunachojifunza juma hili ni kwamba Mungu aliyeumba vyote akatamka vikawepo. Mwenyezi Mungu ambaye aliweka vitu ambavyo vilitokana na visivyokuwepo. Nakumbuka lile somo tulipojifunza juu ya Nexilo, lile neno la Kiebrania lile, kutoka kwa kisichokuwepo. Yeye hashindwi, anayebadilisha walio hai na mwili wa kufa wawe na mwili usiokufa, anayefufua waliokufa zamani. Hakuna kitakachozuia nguvu yake katika kukusanya na kuweka mwili huo. Sasa linatufundisha nini? Swali lako mwenyekiti limesema.
Ndiyo.
Nisome sasa ibara ya mwisho pale ukurasa wa 95. Vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, awe aliungua moto akateketea kabisa na hamkumzika. Hilo lisiwe kisingizio cha kusema wala hatukumzika wala hatukuona mwili wake. Yeye anajua DNA yake imetunzwa, inafahamika. Anasema vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Paulo aliandika, anasema wengi wanafasiri kifungu hiki kumaanisha kwamba wale waliolala wataletwa pamoja na Kristo kutoka mbinguni, lakini Paulo alimaanisha kwamba kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu, ndivyo Mungu atawaita watakatifu waliolala kutoka makaburini mwao na kuwachukua pamoja naye mbinguni. Faraja ya thamani, tumaini tukufu, si kwa kanisa la Wathesalonike peke yao, bali kwa Wakristo wote popote pale walipo.
Amina, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha somo la 8, Tumaini la Agano Jipya. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo. Dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, Siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha kipindi cha leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, mtakatifu, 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 muumba wetu, wewe uliye mwokozi wetu, wewe ambaye ndiye mpaji wa vyote vilivyo vyema, wewe ambaye ndiye sababu ya kuwepo kwetu, wewe tunaoweza kutufanya tuendelee kustahimili katika maisha haya, wewe unayetujali hata tukiwa katika uovu na dhambi na kutuita na kutuvuta tusiteketee au kuangamizwa na yule mwovu. Katika saa hii, baada ya kusikiliza neno lako ambalo limetukumbusha tumaini ambalo ndio msingi wa Agano Jipya, tunakuomba ya kwamba tumaini hili likainue upya moyo wa msikilizaji na mtazamaji, akakutazame wewe na kupata kuokolewa, na kwa namna ya kukabidhi maisha yetu mmoja mmoja kwako, tuandae kwa ajili ya siku ile kuu ambayo imekaribia, siku ambayo wote wanaokuwa wamekabidhi maisha yao kwako watainuka pamoja nawe parapanda itakapolia, wenye kuwa hai watakapobadilishwa, wafu watakapofufuliwa, na kwenda nawe katika paradiso ya milele. Asante kwa kutuandaa kwa ajili ya siku hiyo, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amina.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji wa Ufunuo, katika kamera Jose Bryson akichanganyia picha Mulemo Mulemo na mhandisi wa zamu Samuel Matacha. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Baraka za Bwana ziambatane nawe.